And we save all that money. You don't even pay court fees.
Na kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya watu kupigwa na watu wengi wenye ghadhabu maarufu mob justice, baadhi ya wanaharakati mjini Kisumu wanapendekeza kuwapo kwa uhamasishaji wa kutosha kwa wakazi na hasa waendeshaji wa bodaboda ambao wanaongoza kwa kutekeleza vitendo hivyo vya kuchukua sheria mikononi. Kwenye kikao na washikadau mbalimbali, mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu la Riako Edgar Abuto alisema kwamba watu wengi wasiokuwa na hatia wanapoteza maisha mikononi mwa magenge, hali ambayo wameitaja kuwa kinyume na haki za binadamu. Kauli yake ilisisitizwa na kamishna wa kaunti ya Kisumu Benson Leparmarijo aliwarai wakazi kutochukua hatua mikononi na ya kutekeleza vitendo hivyo na badala yake kumkamata mshukiwa na kumpeleka katika kituo cha polisi.
Mob injustice, that is why we are here. And today we are here to meet with stakeholders to start a conversation that we are going to roll in the country to discuss on how can we handle the issue of mob justice. Many times when people are involved in mob injustice incidents, the boda boda community is highly involved. So we are going to have conversation with the boda boda family.
Nowadays in our sector as Boda Boda, we are trying to change and also to civilize our people. And I think when we are out here, we'll be advocates or lawyers to our people. We'll advise them and we'll caution them not to do such in case there is the need. We better arrest them and surrender them to the nearest police station.
So I think what they should do is just give information. We should avoid cases of mob psychology, where people do not reason, they just rush to take action, which is wrong.
Tukisonga mbele ni kwamba serikali ya kitaifa inalenga